Longido oye! Haya, wangapi wana ajenda ya maji? Wangapi wanahitaji maji Longido? Haya, namuomba bosi wa maji wa mkoa AUWSA na RUWASA, kaeni hapo mbele mtupe majibu. Mzee, chukua microphone tupe maelezo mzee. Ni kwako?
Hapana.
Ni mradi wako?
Hapana.
Ni mradi wa nani?
Unasimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Arusha, AUWSA.
Awe. Toa majibu. Tunataka maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikiri ni kweli kuna upungufu wa maji, lakini AUWSA tulichimba kisima eneo la Sinya, tukapata kisima ambacho kinatoa maji mengi lita 100,000 kwa saa, na mradi huu kisima kile tulikichimba ikiwa ni mojawapo ya visima ambavyo vilichimbwa, vilikuwa vichimbwe kwenye mradi wa Arusha Jiji, lakini baada ya kuona kwamba watu wa Namanga kuna shida kubwa ya maji, ilibidi tuchimbe kile kisima kwa ajili kije kuongeza kiasi cha upatikanaji wa maji kwa mji wa Namanga, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kiasi tunachokileta Namanga hakitoshelezi. Mradi ambao tulitekeleza mara ya kwanza kabisa mwaka 2000, kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2019, mradi ule ulikuwa unatoa maji Mto Simba kupeleka Longido na usanifu ulikuwa unakidhi mahitaji hayo, lakini baada ya kuonekana kwamba Namanga kuna changamoto ya maji, wizara iliona ni vizuri kupunguza kiasi fulani cha maji kukileta Namanga kupunguza makali ya maji. Wakati huo tukiwa tunajipanga kutekeleza mradi mkubwa, kwa hiyo tukawa tume extend ule mfumo wa maji ambao tulikuwa tumeupeleka pale Longido tukauleta Namanga. Kwa hiyo tukaongeza kiasi cha manga hapa Namanga pamoja na kata ambayo inapita wakati tunakuja pana Namanga ya Kimokoa.
Ungelikuwa umepewa nafasi ya kuniombea kula,
Ndio.
ningepata ngapi? Yaani mimi mkuu wa mkoa tungekuwa tunapigiwa nini? Tunachaguliwa, tunapigiwa kula. Alafu huyu ndio nimempa jukumu la kunisaidia kwenye sekta nini? Kwenye hii wilaya hapa, ningepata kula ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa kwa vile tunahudumia kwa kiasi cha maji tulichonacho ni 40%, yawezekana ingekuwa ni hivyo kwa sababu ule mradi mwingine ndio tunategemea utafika asilimia.
Haya, tunafanyaje kupandisha kiwango cha kukubalika kwetu kwenye sekta yako unayoisimamia wilaya yetu ya Longido?
Kiukweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuongeza kiasi cha maji ili wananchi waweze kupata maji kwa muda wote.
Tunaongeza lini?
Kutokana na majibu ambayo tumepewa wizarani, mwaka wa fedha unaoanza tunatarajia kuanza kutekeleza ule mradi kutokea Sinya kuja Namanga.
Tunatarajia.
Ndio.
Hayo matarajio tunaweza kubaki nayo sisi na sisi wananchi.
Kabisa mkuu.
Hawahakikishie wananchi.
Namanga oye. Naomba niwahakikishie.
Namanga oye. Unaona inavyokuwaga ngumu Kwenye kipindi cha uchaguzi kuomba kula, eh?
Nimeona Mheshimiwa Mkuu.
Lakini nyinyi huwa mkikaa huku ndani mnasema ngoja tuwaone wanavyonyooshwa.
Hapana.
Si mnakuwa na watendaji, yani nyinyi ya musi. Tena mnasema sisi siasa haituhusu. Mimi natafuta kula za Daktari Samia Suluhu Hassan, natafuta kula za mbunge, nataka kula za diwani, nataka kula za wenye viti wote wa vijiji, vitongoji na mitaa.
Hapana.
Mtendaji, nataka unihakikishie namna gani hawa wananchi wananiunga mkono.
Mheshimiwa, mwaka wa fedha unaoanza tunategemea mradi tutautekeleza na tutaukamilisha kwa wakati.
Tulipokuwa kule Sinya, nilikuuliza maswali. Umradi wa kile kisima kirefu kinachotoa lita 100,000 kwa saa ni takriban lita 2,400,000 kutoka Sinya mpaka hapa Longido, nani hapa Namanga, mahitaji ya wananchi lita ngapi kwa siku?
Mahitaji ya Namanga ni 2,400,000 kwa siku.
Kwa hiyo ule mradi unatoa lita 2,400,000 kwa siku.
Kwa siku, ndio.
Maanake ule mradi ukikamilika wananchi wote wanapata maji.
Ndio.
Je, maji hayo yanatoka kiwango sawa nyakati za masika na nyakati za kiangazi?
Ndio Mheshimiwa, kwa vyanzo vya visima virefu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vyanzo vya visima virefu ile tunasema uzalishaji wake unakuwa constant, hakuna upungufu. Lakini kwa sasa changamoto tunayoipata kwa sababu tunatumia mto, chanzo cha mto.
Hebu ngoja. Wakati tunaongea kule ulikuwa na mtu mwingine, yuko wapi?
Nilikuwa na meneja wa Longido.
Meneja yuko wapi wa Longido? Meneja, kule ulisema kipindi cha kiangazi kile kisima kinaweza kutupa kiasi gani cha maji?
Mheshimiwa, kwa kisima kama alivyosema
Nakuuliza kule ulisema. Unajua msio mnaongea afu kila mkutano mnanipa lugha nyingine, si ndio?
Hapana, kule nilikuwa nazungumzia
Kule ulisema kipindi cha kiangazi tunapata kiasi gani?
Kule nilikuwa nazungumzia chanzo cha mto Simba, kile ambacho kimechimbwa pale.
Kwa chanzo cha mto Simba kinapungua.
Ndio, kinapunguza kulingana na hali ya hewa.
Ambacho ni lita ngapi?
Kwa kipindi cha nani cha kiangazi uzalishaji unashuka mpaka lita 1,600,000.
Kipindi cha kiangazi unashuka lita mita. Sasa hivi kipindi cha masika mnapata kiasi gani?